Wakubwa hamjambo, wadogo mmeshindaje? Karibu tena katika runinga ya Hope Channel Kenya, mwanga kwa jamii. Kipindi hewani ni H Express, mahali ambapo tunajenga matumaini kwa ajili ya familia zetu, tuhakikisha kwamba Kristo amejengeka pale. Na hasa katika kipindi hichi tunapeana ushauri wa kifamilia katika mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na unyumba. Na siku zote tuko na mwalimu wetu wa siku nyingi ambaye amekuwa akitufundisha mambo haya, si mwingine ila ni mwalimu wetu David Omandi. Mwalimu Omandi, msalimie mtazamaji.
Hamjambo watazamaji.
Asante. Jinsi mnamuelewa ni mwalimu ambaye amebobea katika mambo haya, na iwapo utataka ushauri wa kando pia anapatikana kupitia tu simu namba hiyo ya katika runinga. Ukipiga unasema kwamba unahitaji huduma za mzee Omandi, utaweza kuzipata kwa haraka zaidi. Nami pia mwelekezi wenu naitwa Tabnacha Oduor. Mwalimu Omandi, tumekuwa katika kipindi cha kuwarudia watazamaji ambao kwa siku nyingi wamekuwa wana semi zao, wana maswali yao, wana mambo yanawakanganya, na wamekuwa wakiuliza maswali na wameuliza kwa wingi na kwa hivyo nadhani tunafurahi kusikia kwako na tungependa kusikia zaidi.
Yeah. Kwa wingi. Ni vizuri.
Ni kama ametuonjesha asali, na unajua wanasema mchovi asali hachovi mara moja.
Mara moja.
Kwa hivyo tumesikia utamu wa ile asali kutoka kwenu, na tungependa kwamba muzidi na moyo huo wa kuweza kutuma maswali.
Yeah.
Tunayapenda, tunayadhamini na tunafurahi zaidi tukisikia kutoka kwako, kwa sababu inamaanisha kwamba mambo ambayo mshauri wetu anatuambia ni kweli na mnaweza kuyasikia, ndiposa mnajenga maswali kutokana na maswala haya. Kwa hivyo leo bila kupoteza wakati, nadhani tuingie tu katika maswali kwa sababu ni mengi na tungependa kuyachangamkia yote kama muda utaturuhusu.
Yeah. Yeah, ni vizuri tujibu maswali kabla hatujaendelea na ile program ya depression, lakini wasikufe moyo kwa sababu program bado iko.
Bado tunaipika.
Tunataka watu wote waelewe depression ni nini, inasaidia, inasumbua familia kivipi, matokeo yake ni gani? Maana tunaona watu bado wanauana, wengine wanajiua na pasipo kujulikana kwamba wamekuwa wagonjwa wa mawazo.
Asante.
Asante.
Nadhani vile mzee Omandi ameeleza ni kama ndio tunakatakata nyanya sasa na vitunguu. Kwa hivyo punde si punde utaanza kusikia sufuria zikichemka chemka kwamba chakula ama kile ambacho tunataka kuwapatia cha depression kitakuwa kimeiva. Kwa hivyo usikae mbali na runinga yako, tutakuwa tunakupatia mafunzo hayo katika muda wa vipindi ambavyo vinakuja pale mbele. Lakini leo tunaangalia maswali yako. Swali la kwanza hili linatoka kwa ndugu yetu Simon. Simon anatuandikia kutoka Nairobi na anauliza, naomba mawaidha. Mke wangu ni wa kukasirika kwa haraka, hata jambo dogo kabisa linamkasirisha.
Asante ndugu Simon kwa swali nzuri, maana ameanza kutuelezea tatizo ambayo ameanza kunotice katika familia yake kama mama mke wake ni wa kukasirika haraka. Kukasirika huja kwa njia mingi. Kuna mtu ambaye anakasirika kwa sababu ameweka mambo ambayo yamemuudhi kwa muda mrefu katika moyo wake. Ukiwa na jambo ambalo halijasuluhishwa kwa muda mrefu, linafanya tabia yako inageuka, unakuwa mtu wa hasira. Mtu akikuuliza swali unamjibu kwa hasira kwa sababu already pain iko ndani.
Ndiyo.
Hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya pili, huyu mke lazima ajulikane tabia yake, temperament wise ni gani, temperament yake ni gani. Maana kuna watu ambao ni wepesi katika kukasirika na tena wanakuwa wepesi katika kusahau hiyo mambo baada ya kugombana. Kama huyu mke wake ni sanguine, sanguine ni hao watu ambao wanapenda kuwa na watu, outgoing, watu wanaongea sana, watu wanacheka.
Kuwa na watu wakati wote, ndio.
Anapokosewa ana react immediately. Hasira yao iko hapa hapa, lakini akishasuluhisha ama mkishaongea anapona na yeye ataendelea kuwa na hiyo uchungu wa hasira.
Na hiyo
Sasa huyu ndugu ajaribu kumstudy mke wake, ajue hasira aliyo nayo inatokana na nini.
jambo gani hasa?
Kuna mambo ambayo hawajawahi kutatua. Kuna issues nyumbani ambao hazijaongewa. Maybe huyu mwanamke analalamika. Unajua hasira ni njia moja ya kulalamika ya kwamba kuna kitu ambao hakiko sawa.
Ni kulalamika, kutoa frustrations.
Ishara kwa huyu mama ni kwamba ameonyesha bwanake kama there is something ambayo hatuja solve. So ajaribu kutafuta, akikosa Bado watutafute, tutamsaidia.
Bado watafute washauri.
Yeah.
Asante. Kuna swali ambalo hapa nadhani limeulizwa na zaidi ya mtu mmoja, wako kama watu watatu. Na mmoja nitasoma tu wawili kwa sababu wote ni kama swali lao ni moja. Huyu anauliza, anajiita Dani, anasema kwamba nimekuwa nikifanya masturbation kwa muda mrefu. Je, inaathiri urefu wa uume wangu? Kisha kuna mwingine huku naye kutoka huyu anatuandikia kutoka maeneo ya nadhani ni hapa hapa tu Nairobi. Hajaandika maeneo lakini jina tuko nalo. Anaitwa James. James naye anauliza swali tu kama hilo kwamba tafadhali naomba usaidizi. Nimekuwa nikifanya masturbation miaka 15 kila siku. Please, sijaoa. Natamani kuacha. Nimeshindwa.
Asante.
Nadhani hao wanauliza swali moja kuhusiana na jambo zima la masturbation. Pengine unapoeleza pia tuweze kuelewa hasa ni nini hiyo, kwa sababu inaweza kuwa jambo geni kwetu pia.
Asante. Pengine nataka kuwashukuru hawa ndugu kwa kuwa open kuzungumzia mambo ambao wanaoyafanya kwa siri.
Ndio.
Masturbation ni kama mtu anataka kujitekerenya ili acheke.
Ndio.
Anataka kujifanyia mambo ambayo ni ya ngono akiwa peke yake. Ni jambo ambalo lisilokubalika kibibilia.
Ndio.
Kwa sababu watu wetu wakisoma kitabu cha Warumi 1 anzia fungu la 20 uteremke mpaka ufike 26, utaona Mungu apendezwe na mambo kama hayo. Ukianza kufanya vitu ambavyo viko nje ya mpango wake, anakuachilia ufanye vile unavyotaka. Watu wanawakiana tamaa miili yao, unapata wanaume wameanza mambo mengine ya kufanya homosexuality. Ladies wanaanza kuingia kwa lesbianism, ambao Mungu mpango wake sio huo. Ukiona watu wanafanya hivyo ni kusema Mungu amewaachilia. Now, masturbation is addictive. Ni mtu fulani ambaye anataka kujitoshelesha kingono bila kuwa na mwenzake. Watu wengi ambao ni waoga, especially men, waoga ambao hawajui kuongea na wanawake, wanarudi kufanya masturbation kwa njia moja ya kujitoshelesha ili asije akawa na msukumo wa tamaa ya kuwa na watu nje.
Ndio.
Wengi ambao tuseme kama ni rapists. Rapists ni watu ambao wanashindwa kujielezea, alafu wanategea kushika watu kwa nguvu ghafla mahali ili ajitosheleshe kingono, kimaisha.
Ndio.
Lakini huyu mtu ambaye anafanya masturbation ni njia moja ambayo ametafuta ya kujitoshelesha wewe mwenyewe ili asije akaenda kutafuta wanawake ama wenzake nje.
Wengine.
Jambo hili ni hatari katika maisha ya wanaume.
Ndio.
Hata katika maisha ya wanawake.
Kwa hivyo wanawake pia wanafanya hii, si wanaume pekee.
Wanafanya, Unajua tunaposema masturbation, nataka watu waelewe lesbianism inamaanisha nini. Bado ile ni masturbation. Anaweza kuifanya peke yake ama apate msaada wa mwanamke mwingine ndiye ajitosheleshe. Now, ukianza kuwa na hiyo tabia, unajua utaanza tu kama ni mchezo, lakini mwisho itakuja ikolee mpaka iwe part of you.
Iwe sasa ni kama mtindo wako.
Mtindo wako inakuwa part of you. Now ukishaanza kuzoea hiyo, ile mipango yote vile Mungu aliumba watu wafanye inakufa kwako. Na unaona hiyo ndio the only one. Hiyo ndio mzuri na ndio peke yake. Sasa kujitoa hapo ni kazi ngumu. Sasa kama huyu ambaye ameifanya kwa miaka mingapi amesema?
15 na anasema kila siku.
Asante. Sasa huyo hata akioa atakuwa na kazi ngumu sana kumtoshelesha mke wake. Hivi ni kusema ameaffect system ya akili yake na mwili wake. Haiendi vile Mungu alivyoiumba. Kuna shortcuts ambayo amecreate hapo, especially akiwa na mke, in actual sense atakuwa na kasoro kubwa sana ya kutomtoshelesha mke wake.
Sasa mwalimu, kwa sababu hili ni somo kubwa sana. Na hata tungependa, kwa sababu tumeona kuna zaidi ya watu watatu wameuliza hilo swali moja.
ambao wamelitaja
Nadhani kwa busara tutabidi tumetenga kipindi,
Tutatengeneza program ya kuaddress hilo jambo kindani
tutatengeneza program ambayo itaongelea kindani zaidi. Lakini tu kwa sasa kwa haraka tu, pengine suluhu la wasa wafanye nini?
Asante. Huyu ambaye amefanya miaka 15 anahitaji afanyiwe counseling. Na mwisho Atapelekwa rehabilitation kugeuza ile tabia ambayo alikuwa amezoea kuireverse. Maana amezoea mpaka akitaka kuacha mpaka arekebishwe aje kurudi katika normalcy ya maisha yake. Si jambo nzuri. Vijana wengi ambao wameingia katika hiyo laini, nataka kuwaonya mapema ya kwamba si jambo nzuri, litasumbua familia yake akija kufika mahali ya kuoa. Na most of them hawataoa. Na akikosa kuoa sasa ndio wako exposed, hata wengine ndio naona wanakuwa homosexuals.
Atabaki hivyo katika ukapera.
Maana yeye hana haja na wanawake, anajitoshelesha, na akifika mahali ambaye ajue miaka imeisha, kwa sababu alikuwa amezoea. Unajua Mungu aliweka mambo haya ya ngono ili alete uhusiano kati ya wanaume na wanawake. Usipotafuta nafasi ya kuwa na mwenzako, alafu uanze kutafuta mbinu ya kujitosheleza bila mwenzako, utaharibu system ya vile Mungu alivyokuumba.
Shukran.
Asante.
Asante. Kwa hivyo mtazamaji, nadhani hilo ni swala kubwa na tutalitengea muda katika vipindi ambavyo vinakuja tuweze kuliongelea. Nadhani tutaeleza hata pia kama kuna kasumba fulani. Unajua mara nyingine kama huyu aliuliza kwamba je, inaathiri urefu wa uume wangu? Nadhani ndio baadhi ya mambo ambayo tuna.
Hapo ndio sikujibu, haitaathiri, haitageuza anything, kwa sababu vile ulivyoumbwa unabaki hivyo.
Asante.
Haijalishi kama unafanya mara nyingi ama mara moja, you will remain the same.
Asante.
Yeah.
Kuna swali lingine hapa, hili ni la kijana tu barobaro, anaitwa Mark kutoka Olympic. Yeye anauliza ako na shida moja tu, yeye hana nyingi. Nashukuru amejieleza kwamba shida yake ni moja.
Ni moja tu.
Ni moja tu. Huyu ali ugali, ali nini, ana shida moja. Shida yake ni hii kwamba kuna msichana mmoja yeye anampenda sana, lakini kila wakati anapoenda kumuongelesha yule msichana anamwambia umechelewa, ama anamwambia jidhihirishe kwamba nakustahili kuwa mpenzi wako ama kuwa rafiki yako wa kike. Sasa anauliza yeye afanye nini, kwa sababu hayo ndio majibu anakumbana nayo kila siku.
Asante. Hiyo ni vijana ambao wako katika hali ya kutafutana kiuchumba. Msichana huyo anapomwambia umechelewa, hili neno umechelewa liko na maana mbili.
Ndio.
Hilo ni jambo ambao hata ungeanza jana.
Aha.
Hivi ni kusema nakubali ni vile wewe umefanya nini?
Umechelewa.
Umechelewa. Ama upande mwingine ukilitafsiri kivingine inaweza kuwa ya kwamba you are too late, I've gone too far.
Aha, ama tayari niko na Aha.
Niko na mwingine. Lakini jambo hili naendelea kulirudia kwamba vijana ambao wanaotafuta wachumba waje wajiamini wenyewe. Waje waache kuwa na uoga. Yule mwanaume mwingine ambaye anataka huyu msichana anakufanana.
Ndio.
Atie bidii. Hiyo mambo ya kuchelewa aichukulie very serious na aichukulie positively. Si kuchelewa kama amewachwa, amechelewa hata kuuliza ama kufanya mipango.
Ungeniuliza juzi. Ndio jambo ambalo mwanadada anamwambia. Asante.
Aende haraka kidogo, asije akangojea aulize maswali ambayo angeuliza jana.
Akikawia sana anasema atachota maji katika harusi ya huyu msichana.
Asiogope, asiogope.
Asante. Kwa hivyo Mark, nadhani imefika nyumbani hiyo. Usiogope ukiambiwa umechelewa.
Yeah. Afanye bidii.
Asante. Kuna mwingine hapa, nadhani hili swali tulilishughulikia lakini tutalisoma tu. Nasema bibi yangu anafanya kazi lakini hataki kuwa wazi na mshahara wake. Nichukue hatua gani?
Tulilizungumzia ya kwamba tafadhali watu ambao wameoana wajue mapato ambao wanayapata ni ya familia.
Asante.
Wawache kuwa na ubinafsi katika maisha ya ndoa.
Watu wawe wazi.
Wao wazi.
Mwingine anauliza hapa, anaitwa John. John anaandika hivi: bibi alisema hawezi pikia mwanaume au kumpikia na amelipiwa mahari. Nifanyeje? Ameongeleshwa, amekataa. Hayuko responsible.
Huyo anaitwa bibi ni mke. Amelipiwa mahari.
Tuna imani kwamba ni mke, si bibi yule wa Mombasa.
Ni mke. Sio yule bibi wa Mombasa. Amelipiwa mahari na anasema hawezi kupikia mwanaume. Na pengine swali hilo ndio lieleweke, mume gani?
Ndio.
Apikie mwanaume gani? Maana kama ni bwanake hiyo ni lazima.
Ndio.
Nikisema ni lazima, mama anapokuja kuna sehemu ambayo anachukua katika familia. Sehemu ya kuangalia vile familia yake watakula. Unajua majukumu vile Mungu alivyotumba, kuna mengine ambayo tunaanza kujifundisha kufanya lakini hatuwezi kufanya vyema kama vile mama wanavyofanya.
Ndio.
Mungu alipatia mke majukumu haya ili awe na control ya familia yake. Unajua mama anapomshughulikia bwanake, tuseme kama ni uji ametengeneza akimletea bwana akunywe, she feels good. Ndio sababu tunasema huyu mume ambaye anayekataliwa hapa ni mume yupi?
Ni mume wa halali kwa sababu anasema mke amelipiwa mahari.
Ni mume Kama ashalipiwa mahari, inaonyesha ameolewa. Hakuna njia vile anaweza kukataa kupikia mume wake. Hiyo italeta vita, italeta shida katika familia. Huyu dada wazungumze ni nini ambayo inampata asipikie mume wake. Ukiona anakataa, either mume awachi pesa ya chakula, ama huyu mume amedharau huyu mwanamke kiasi ya kwamba kila wakati akimpikia huyu akuli. Sasa ndio nasema yeye atapikia mwanaume, atapikia watoto.
Watoto. Kwa sababu pengine mwanaume hata agusi chakula.
Hagusi chakula ya. Kuna watu ambao wanapikiwa, kisha anaangalia mulipika nini? Anaambiwa ni ugali na sukuma, anasema ugali na sukuma hiyo ni nini sasa, hiyo sikuli. Na anakataa. Mama hana njia nyingine ya kumpikia zile vitu anataka. Mume ukitaka upikiwe vizuri, provide. Lete ile chakula unataka utengenezewe mapema.
Asante. Kama unataka kula ngamia, ulete ngamia.
Lete ngamia. Na we expect mama ikarange vizuri.
Asante. Asante. Kuna mwingine hapa anaitwa Jackie.
Asante.
Jackie naye atuandikia hivi. Mume wangu tumeoana kwa miaka 2 sasa na tuna mtoto mmoja, lakini ananiwekea siri zake hata simuelewi. Nikimuuliza ananiambia alikuwa anieleze, na pia kila siku ananidanganya. Ushauri wenu kwangu ni gani?
Hao wako na shida ya communication. Ukiona mtu anaweka siri, hiyo ni kusema akona hata issues anafanya hataki mwenzake ajue. Kuliko ateseke, ajue jinsi ya kujiexpress kwa mume wake. Unajua wakati mwingine huwa tunaongea tukiataki. Hata kama anapomuuliza, anamuuliza kumlaumu.
Hamuulizi kwamba wafikie mapatano.
Kuna njia vile unaweza kuprovoke mtu alete mambo ambayo unataka kwa njia iliyo nzuri. Na hili jambo tumelizungumzia na nitalirudia sasa. Jaribu kutumia I language. Ueleze kuhusu feelings zako.
Mimi kibinafsi.
Mimi kibinafsi mimi huwa nakasirishwa sana na tendo kama hili. You don't blame the person, you blame the problem. Na unasema vile wewe mwenyewe unahisi.
Unahisi katika jambo hili.
Ninaumia sana. Nakwambia mimi nimechoka. Ninapopata nikifanya mema, mtu fulani analalamika kwa sababu nimefanya mema. Nimechoka sana. Na unapo blame the problem, bila kublame mtu, atakuja karibu akusikize. Jieleze ili huyo mwenzako aelewe vile unavyo feel.
Mimi sipendi ugali na sukuma.
Sasa waja kumlaumu wewe.
Si wewe unanipikia.
Wewe unapenda kunipikia ugali na sukuma.
Aha.
Sasa you are attacking the person.
Si shida
Ungesema mimi sipendi kula ugali na sukuma, ili asikie kwamba upendi kula ugali, haikufurahishi.
na sukuma.
Lakini wewe uko na tabia ya kunipikia ugali na sukuma.
Na sukuma.
You are attacking the person.
Aha.
So maelewano hakuna katika familia hiyo. Waona jinsi ambavyo watajifundisha kuzungumza ili watatue matatizo ambayo yapo.
Amina. Mwingine naye anauliza hapa, hatuna jina, hatuna sehemu, lakini swali limefika. Niko na mume tumeishi naye miaka 3, tuko na mtoto, lakini kila wakati anaenda nje ya ndoa. Leo ni huyu, kesho pia mwingine. Nitafanyeje?
Kuna hatari ya unfaithfulness. Huyu malalamiko yake yako justified kwa sababu ni jambo ambao pengine hata wakijaribu kuliongea hawataelewana. That family inahitaji counseling. Maana huyu anapoanza kwenda nje ni kusema huyu amewachwa aende wapi?
Nje.
Wengine ambao hawajui kutatua, anasema kama yeye anaenda na mimi nitaenda.
Mimi pia naenda. Dawa ya moto ni moto.
Hiyo family inasambaratika, inaisha hiyo. Wanahitaji counseling ili wasaidiwe vile watarudiana.
Asante. Wote wawili ama mama peke yake?
Wote wawili. Wote wawili. Unajua huyu ambaye anayewachwa anaumia. Ile depression ambayo tunafundisha itamuaffect.
Ndio.
Si yule mwingine ni raha zake.
Nao katika kufanya raha zake ameaffect mwenzake, naye anatakiwa azungumziwe, aambiwe yale ambayo anayoyafanya si mazuri kwa maisha ya familia. Anaumiza mwenzake. Naye akielewa awache kwenda nje, watengeneze urafiki nyumbani ili angaa wajenge familia.
Asante.
Yeah.
Kuna swali hapa kutoka huyu anauliza katika lugha ya Kimombo. I need help please. I have a man now for 2 years. Currently I am pregnant, but he is mute on me and yet he claims to love me. Whenever I want to move on, he comes back and begs me and says he will rectify his character, but he never changes. What can I do?
Wanaishi pamoja ama
Sasa kutokana na hapa anasema kwamba I have a man now for 2 years currently, for 2 years wamekuwa naye katika uhusiano miaka 2.
Ako na mume ambao kwa miaka 2.
Si mume, ni mwanaume. Pengine I have a man.
I have a man. Ako na mume.
Ako na mume
ambao kwa miaka 2 wako na uhusiano.
Wako na uhusiano
lakini kwa sasa hivi ako na mimba.
Ako na mimba. Lakini akimuongelesha huyo mwanaume amenyamaza. Ila pembeni bado anamwambia anampenda, lakini yeye haoni dalili hizo.
Unajua swali ambayo ameliuliza ni nzuri, japo kwa aliko kilia kutuambia wameishi pamoja ama bado ako kwao ijapokuwa amempa mimba. Wakati mwingi kama hawajaoana, wanaume wengi wanakuwa very slippery. Maana hawataki responsibility, especially akisikia msichana amekuwa na mimba. Wengi utoroka, wanawacha msichana akiwa peke yake. Now hii lugha ambayo anayeiongea ni kama alikuwa anafikiria ya kwamba anapokuwa mjamzito, yule rafiki ambao wamekaa naye kwa miaka 2 angechukua responsibility yake, amchukue ili aanze kumlea. Anamwambia anampenda, lakini haonyeshi upendo huu kwa vitendo, kwa sababu akishakuwa mjamzito amuoe basi. Sasa huyu dada anateseka kwa sababu yule ambaye amempa mtoto achukui majukumu yake ya kukamilisha Ya kukamilisha maisha ya ndoa, amekuwa bubu.
sasa.
Wengi huwa mabubu.
Wengi jambo hilo likitendeka wanakuwa bubu, kiziwi.
Likitendeka, wanajua wanaume Wana sweat kweli kweli. Sasa wengine wana react negatively kujaribu kupush wale wasichana wasikue katika maisha yao. Wengine wanatukana na yule msichana amekuwa na mimba, anamuita wewe ni malaya. How can you prove ya kwamba hii mimba ni yangu?
Ni yangu.
Ni kama huyu naye analalamika, ni kama huyu ameanza kumnyamazia. Maana walikuwa katika ile hali ya furaha. Hii ni hatari kwa wasichana pia. Si vyema kuanza maisha ya kitanda mkiwa wasichana na wavulana. Mkiwa mnatafutana, si vyema kushiriki. Inaitwa pre Sex.
Premarital sex.
Hii ni makosa makubwa, inaleta majuto baadaye kwa sababu unawachwa, unaweza kuwachwa kwa mataa.
Kwa sababu mlianza vizuri mkiwa mnaongea, mnafika mahali mnakuwa mabubu.
Wakisikia mimba, wengi huwa mabubu. Ndio sababu huyu dada anateseka. Anahitaji counseling kwa sababu atakuwa na mateso mengi kwa mawazo, kwa sababu yule akienda na aende kabisa anamwacha kwa mataa.
Kwa hivyo
Azungumziwe.
Wanadada, vijana,
Waanze kuelewa hatari zilizoko.
hatari zilizoko.
Kama sasa huyu anapouliza hivi, wajue ya kwamba hata unaweza kufikiri ni marafiki, lakini wacha mimba ingie ndio utaanza kujua huyu si rafiki, Atatoroka.
Utengano unadhihirika. Asante.
Yeah.
Kuna swali hapa na nadhani tukienda mapumziko utalirudia tu uweze kulijibu. Swali hili kutoka kwa Alfred, anatuandikia kutoka Vipingo, Mombasa, anauliza, I have a girlfriend that I love, but she went for the 3-year contraceptive injection. Can she be trusted? Nataka ushikilie hapo. Kisha turudi tujibu swali hili kutoka kwa Alfred kutoka maeneo ya Vipingo katika kaunti ya Mombasa. Mpaka hapo tunachukua tu mapumziko mafupi. Maswali yanazidi kutupa kijasho chembamba, lakini tutarudi tuweze kuyajibu katika hali inayostahili. Mungu akubariki mpaka tukutane tena baada ya dakika chache tu hivi tunarudi. Usiende mbali na runinga yako. Hii ni Hope Channel Kenya, mwanga kwa jamii. Hujambo tena mtazamaji, na karibu katika runinga ya Hope Channel Kenya, mwanga kwa jamii.
Kipindi hewani ni H Express, mahali ambapo tunajenga matumaini kwa ajili ya familia, tukihakikisha kwamba Kristo amejengeka katika kila nyumba. Na tuko na mshauri wetu ambaye anazidi kutupa wosia mwema. Na niwaambie kwamba Omandi si mshauri tu, bali pia ni mzee wa kanisa. Kwa hivyo yani tunapata uzito wote katika ulimwengu wa ushauri, na pia tunachovya kutoka katika maandiko ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hapa tuko balanced, tunapata utamu wa sehemu zote mbili. Kwa hivyo mtu anajengeka zaidi. Mwalimu Omandi, kuna hili swali la Alfred kutoka Vipingo na nitalisoma tena. Nasema kwamba niko na msichana nampenda, lakini ameenda akachukua tembe zile za injection ile ya uzazi, na akaichukua, na anasema kwamba je, bado naweza muamini?
Asante. Pengine kabla sijajibu swali hilo, nimesikia ukielezea mimi ni mshauri tena ni mzee wa kanisa.
Ndio.
Nataka kusema ya kwamba mimi ama Christian counselor.
Amina.
Kuna secular counselors na kuna Christian counselors. Natumia Biblia.
Ndio.
Maana Biblia iko na ushauri mwingi na nachanganya na secular counseling ili nilete utamu na uzuri wa kuponya mtu kiroho na kimwili.
Na kimwili. Amina.
So nafikiri ndio nilikuwa nataka kuelezea.
Amina.
Asante kwa swali hili ambao ndugu yetu ameuliza kutoka Kilifi. Ni kwamba mke wake alichukua, Ni rafiki wa kike.
Anasema ni rafiki wa kike. Rafiki wa kike ambaye anampenda, lakini ameenda akachukua ile shindano ya kupanga uzazi. Sasa anajiuliza anaweza muamini bado?
Tabu bado inarudi kwa yale ambayo tulizungumzia mapema ya kwamba hawa watu inaonekana wanaoana kabla ya kuoana.
Aha.
Sasa walianza mapenzi kabla ya kuoana, ikabidi msichana kujiprotect.
Aliona jamaa atakuwa bubu.
Aliona jamaa atakuja kuwa bubu, akaenda akatafuta ile sindano ili mkinge, kwa sababu wameanza mambo mapema, asije akawa na mimba mpaka huyu mwanaume amwamini kwanza ya kwamba is serious. Now sindano hii huisha nguvu zake kwa wakati ambao imepewa.
Ndio.
Na ametuambia vizuri ni miaka 3.
Miaka 3.
Now kwa nini asimtrust? Kwa sababu wenye kutengeneza sindano iko na uwezo wa miaka 3. Si amuoe tu angoje miaka 3 iishe, alafu aone vile huyo ataleta watoto. Maana akina mama wengi ambao wako na watoto, wale ambao hupenda kutumia hiyo njia ya kuzuia kupata watoto wengi, washadungwa sindano wakakaa hiyo miaka, alafu ilipoisha wakaanza kupata watoto.
Lakini napendezwa na vile ulianza.
Yeah.
Ukasema kwamba hili jambo alingetendeka Si yao.
si yao.
Kwa hivyo wao wenyewe wameanza kushiriki unyumba hata kabla hawajaingia.
Kabla hawajaingia.
Ndio maana tena wanajipata.
Ndio sasa ameanza kudoubt ya kwamba pengine vile amedungwa sindano, nikimuoa atakuja kupata watoto. Na mimi nataka kumhakikishia ya kwamba kuna wanawake ambao wamedungwa hiyo sindano wakiwa katika maisha ya ndoa, wakakaa miaka 3, 4, 5 bila kuwa na mtoto, lakini baadaye wakawa na watoto. Kwa hivyo anaweza kumwamini bado.
Amina.
Yeah.
Rachel kutoka Bungoma anauliza, I have a husband who takes me to hospital when I am sick, and even before I'm better, he expects me to do all chores. But when he's sick, he expects me to babysit him. Sometimes I feel like paying him back. Is this fair?
Nashukuru huyu dada Rachel.
Huyu ni Rachel kutoka Bungoma. Yeye kabla apone, yeye anampeleka mpaka hospitali.
No, Rachel ameelezea maisha ya wanaume katika environment ya Kiafrika. Wakati mwingi we are so caring, tunapoona mwenzetu amegonjeka, tunakimbiza hospitali haraka apone, kwa sababu majukumu yake hatuwezi kuyabeba.
Hatuwezi yabeba.
Ndio sababu tunampeleka haraka apone ili arudi kufanya sehemu yake ambao ni nawapatia wanaume eko hapo hapo wanafanya kazi nzuri.
Lakini tena vile umeisema inakaa ni kama wanaifanya kwa ubinafsi.
No, najua tunakimbiza kwa sababu tunajua kuna mahali ambao tumelemewa. Kuna kazi ambayo mama wanafanya nyumbani ambao waume wengi hawawezi. Nao akigonjeka, si ni vizuri ureact umpeleke haraka apone ili aje ashikilie sehemu yake.
Ndio.
Ndio sababu ukiona mama akitoka hospitali Tukianza kuona ya kwamba ako nafuu na daktari alipata shida na amempa madawa ya kutosha, akikaa siku moja siku mbili, tunaona mama anastahili awe amerudi kwa kazi yake.
Ndio.
Utaona hata wengine huwa wanapata watoto. Mama wengine wanasema kupata mtoto sio ugonjwa. Na wengine wanaume wakazoea kwamba kupata mtoto sio ugonjwa, lakini hawa mama wakati mwingine wanateseka sana.
Sio ugonjwa.
Hata wakati hajisikii, hajiwezi kabisa, utapata kama mume amekaa pale anangojea huyu mama ambaye amepata mtoto aende jikoni afanye nini? Apike. I think hapo ndio mahali ambao huyu anasema sometimes anahisi vibaya kwa sababu yeye akiwa mgonjwa, mume akiwa mgonjwa, kazi yake ni kulia kama mtoto.
Ni kama yeye akiwa mgonjwa
Anataka afanyiwe kila jambo. Lakini mama akiwa mgonjwa hata kabla hajapona anaharakishwa.
Anaharakishwa.
Statement hiyo ni kusema wanaume tuwe fair. Vile unavyofeel ukigonjeka, tujue hata wale wanafeel hivyo wanavyogonjeka.
Amen.
Akina mama sijui kama Mungu aliwaumba wakiwa na mgongo ambao ni ya kufanya kazi nyingi. Actually wana overwork. They do a lot of work. Akigonjeka anataka kupikia akiwa mgonjwa. Wewe je, ukigonjeka kwa nini hutaki kufanya majukumu yako?
Hutaki kufanya majukumu yako.
Unataka kulia kama mtoto ili akule. Anyway, we are weak on that line. Nataka kukubali.
Wanaume.
Mwanaume akigonjeka aanze kunguruma, mama anafikiria kwamba anakufa the following hour.
Ni kwenda anaenda.
Yaani tunalia sana.
Asante. Kwa hiyo
Kwa vile anavyolalamika ni kweli. Sasa anyway afanye sehemu yake kwa sababu inaonekana ni mama ambaye ako responsible, na pia watu elewe ya kwamba culture yetu haikuturuhusu tushike mambo ya nyumbani zaidi tukiwa watoto. Kwa mfano mimi nilipokuwa nikikua, babangu alikuwa ananiambia jikoni ni ya wanawake.
Ndio.
Akinipata jikoni hiyo ni viboko.
Ni viboko unatandika.
Sasa nimegrow nikiogopa jikoni ni ya wanawake. Nikioa jikoni ni ya wanawake. Sasa mwanamke akiwa mgonjwa nataka kuogopa kwenda jikoni, hata jikoni ni ya nini?
Unaona bado utachapwa viboko.
So that culture ya zamani ni kama inaisha. Nilisema saa hizi wakati ambao watu wako karibu kuoana wanaulizwa kila mtu adivine ama achague role ambayo atakuwa anafanya nyumbani.
Role.
Kuna wanaume ambao ni wapishi wazuri. Enda kwa hoteli zote za Kenya uone wale watu ambao wamevaa kofia nyeupe na koti nyeupe jikoni.
Wengi ni wanaume.
Wengi kwa nini tusikue chefs wazuri nyumbani?
Mwalimu, nadhani unajua hapo ndio kuna changamoto. Wengine wanasema nitaifanya kama taaluma, lakini nikienda nyumbani mimi ni mume.
Sasa tunawaachilia. Ukienda nchi zingine kama sasa tuseme Amerika, jikoni si ya mume, sio ya mke, jikoni ya mtu ambaye aliye na njaa.
Mwalimu, pengine tu ni kuchokoze tu kidogo.
Nichokose.
Je, kuna raha gani ama kuna starehe gani kwa mwanamume kupikia mke wake?
Unajua kuna wanaume ambao wamebobea kwa kupika chakula tamu. Sasa yule ambaye amezoea kupika chakula na anaona watu wanafurahi kula na mke wake anasema hakika hapa unanishinda. Mimi nikikaranga ama nikipika hii mboga haitoi
Haitoi ule utamu.
utamu kama vile. In actual sense wanaume wengine ni wazuri sana katika upishi, wanafurahia. Yule ambaye amefurahia utamkuta ya kwamba ako always jikoni na mke wake, wanasaidiana kazi ya kupika.
Aha.
Mama wale ambao wamebahatika kuwa na mwanaume aina hiyo wanafurahia maisha.
Amina.
Kuna wengine ambao ni wagumu. Yaani hata kuingia jikoni ni madharau.
Wagumu kivipi?
Sasa imagine huyu mama akiwa mgonjwa, kuna uwezekano walale njaa. Kwa sababu yeye huyu ambaye amekataa kwenda jikoni hata jifundisha hata kupika ugali peke yake.
Aha.
Labda aende kutafuta watu kutoka nje, nasema jamani, mke wangu ni mgonjwa, njoo mtusaidie, ingia jikoni hapa mtutengenezee kitu. Hii ni uvivu ambao umetokana na vile huyu alilelewa akiwa kijana.
Hata hawezi chemsha chai ya soya.
Nataka kutoa ushauri kwa wazazi ya kwamba fundisheni watoto wenu both sides. Both sides, both gender, wafundishwe kazi ambayo ni yote, kwa sababu wakati mwingine si lazima uoe utapigwa transfer upelekwe mahali ambapo unaenda kuishi peke yako, utaishi kwa hoteli.
Sasa hapo kwa transfer, kuna ndugu yetu kutoka Kisii anasema kwamba nimeoa kwa miaka 3 Na mke wangu anafanya kazi Nairobi, lakini mimi nafanya Kisii.
Yeah.
Anaendelea kwa lugha ya Kimombo akisema, so far we don't have any problem. Hatuna shida. Kindly advise, how should we go about this relationship to grow closer and happier as we work to be together?
Asante. Wako na shida kubwa na wao hawataki kukubali wako na shida.
Wamesema kwa sasa hawana.
No, hawaoni. Wanasema hawana shida, lakini mimi kama mshauri nasema kuna shida kubwa. Ukiishi katika environment ambayo mwenzako hayuko, macho yako yataanza kuona wengine. Hii ni shida ambayo inakuja kama hawajaiona inakuja. Yule mwanadada si wewe peke yako ulimpenda. Anaishi akiwa katika environment ya akiwa peke yake, wengine wataanza kumuona. Hiyo ni shida ya kwanza. Shida ya pili ni kwamba watazoea kuwa lonely. Na loneliness ni ugonjwa. Sasa huyu anaishi maisha yake peke yake, yule anaishi maisha yake peke yake for so long, hawa watu hawatakuja kuingiana. Their marriage haitakuwa compatible. Maana wamezoea kuishi maisha wakiwa independent. Na washauri ya kwamba kama kazi ambao wanazozifanya mtu anaweza kuwa transferred, tafadhali waende walie kabisa, wapewe transfer ili wakuje pamoja. Nia ya kuja pamoja ni wafanye ile kitu ambayo tunaita bonding.
Ndio.
Mume amuelewe mke wake anaishije, analalaje, anakula nini, anakaaje. Hautamsoma akiwa mbali mpaka muwe pamoja. Mungu akiwajalia waanze kuwa na watoto, waanze kufundisha watoto wakiwa pamoja. Watoto wajue sehemu ya baba, vile baba anaongea, sehemu ya mama, na upendo wao wa wazazi kwa watoto wao inafanya watoto wanagrow wakiwa na a lot of love pia.
Na sehemu ya mama.
Ili na wao wakija kufika miaka ya kuoa na kuolewa, watatransfer ile upendo ambao wametoka kwa familia yao. Kama sasa hivi wakiishi hivi, watoto wataishi na nani ikiwa Mungu atawabariki? Wakati mwingi unapata watoto tunawacha kwa mama. Baba anakuja once a month. Ni mgeni.
Ni mgeni kwa hiyo boma.
Hata vitoto vikimuona vinashangaa, na huyu naye ni nani? Na mbona
Mjomba amekuja. Kumbe ndio baba.
mama anasema huyu ni baba, mama huyu ni baba, lakini watoto hawafeel ile upendo wa baba. Wanamuona akienda, wanamuona akienda, mpaka hawatakuwa compatible. Watoto hawana upendo wa upande wa baba kwa sababu hayuko. Wanakuwa na upendo wa sehemu moja. Wanapozeeka unakuta ya kwamba wako wanalala upande wa mama kuliko upande wa nani? Wa baba.
Wa baba.
Alafu miaka ya uzee inaleta matatizo tena. Watoto wakifanikiwa kwenda Amerika wataita nani?
Wataita mama.
Mama. Wacha huyo mwingine akae, kwa sababu hata sisi hatukufanya nini? Hatukumuona. So ni vizuri kubalance, si vyema kukaa mbali kama mmeoana. Although nature saa ingine inatugawanya.
Kazi na nadhani.
Mmoja ameachiliwa pengine ako Mombasa County kwa town, na mwingine ameachiliwa Kisumu County town. Kutransfer hao watu inakuwa ngumu. Lakini kama hiyo kazi iko transferable, waje waitishe ili wakae pamoja.
Waitishe. Asante. Kuna huyu ambaye nadhani huyu tutampigia simu huyu. Anaitwa Wambui. Wambui anauliza, after being beaten by my husband, I left the SDA church and I have never felt like going to another church. It is now 1 year. But now he says that I will only go back to SDA if he dies. I want to be an SDA member, so what do I do?
Haya ni mambo ya dini. Nataka kuzungumzia kwamba dini pia ni tofauti moja ambao hufanya watu wanawachana. Tulisema finance management, tukasema mambo ya unfaithfulness.
Ndio. Ndio.
Sasa tumeingia tena kwa ingine ya dini.
Ya dini.
Inaonekana huyu dada walipokuwa wakichumbiana hawakuagree ni kanisa gani ambao watakuwa wanaenda pamoja. Wakati mwingi dini zinafundisha. Nikisema dini uichukue positively ya kwamba dini ya Kiislamu ndio inaruhusu mtu anaweza kuoa nje, lakini wanasema mageuzi ifanywe ndio mtu awe kwa dini yao ndio wampe msichana.
Ndio. Ndio.
Lakini wakienda kwa kuoa Wakristo wanasema muoe akiwa Mkristo. Sisi hatukatai, lakini akija hapa asilete nini? Asilete Ukristo wake, atulie, akusalie watoto ambao ni Waislamu au ni wao.
Ndio.
Kila dini inasema Ikifundisha watoto vijana wao wanasema oa kutoka kwa imani yako, maana imani moja huleta watu pamoja, imani mbili tofauti zinatenganisha watu. Sasa tatizo ambalo liko hapa ni kwamba huyu mwanadada aliolewa kwa mtu ambaye ako kwa kanisa lingine. Na unapoingia kwa system ambao watu wamezoea kuabudu Mungu kwa plani ya dini fulani, na wewe uje na dini ambao ulikuwa umezoea kutoka kwenu, Mtagongana.
Tofauti.
Hiyo ndio inafanyika katika hiyo boma. Inaonekana aidha
Ama mwanaume.
wazazi huingilia sana. Ni wazazi wanaambia mwanaume ya kwamba sisi hatutaki dini nyingine hapa. Sisi ni wa kanisa hili, hatutaki kusikia kanisa zingine kutoka nje. Kama umeoa mke, lazima huyo mke ambatane na dini ya bwanake. Hii imekuwa ikiwa katika nchi yetu ya Kenya for a long time, ya kwamba wanawake wanapogrow wakiwa wasichana wako diniless. So hata kama aliingizwa kwa dini, akiolewa anatakiwa aende ageuze aingie kwa dini ya bwana yake.
Ya mzee.
Sasa tatizo ni hili, kuna dini ambayo hazina misingi ya ukweli.
Kweli.
Yaani nikisema hazina misingi ya ukweli ni kwamba kile ambacho dini inafanya, Biblia inafanya nini?
Hairuhusu.
Inakataa. Yule ambaye amesoma Biblia akajua hili ni kosa, hili ni kosa, hili ni kosa, kuenda umuingize kwa hizo dini inakuwa ngumu yeye kuadopt. Ndio unamtoa katika mambo ambayo alikuwa amezoea na anajua hapa ndio mahali ukweli upo.
Kwa sababu unamtoa katika mambo alikuwa amezoea.
So hii ni vita ambayo inaweza kuvunja familia hiyo. Nataka kuomba ya kwamba huyu dada anahitaji ushauri, hata huyu mwanaume anahitaji ushauri, mpaka waelewane ni kwa nini anatuanga yule mwingine kwa mambo ya dini.
Asante.
Maana uchaguzi wa kwenda mbinguni haitegemei na ndoa.
Ni kila mtu binafsi yake. Asante. Kuna swali lingine hapa anauliza, nilipata mwanaume last year and I loved him so much and he promised to marry me, but instead we first get a child together. I came to find out that he has a wife and I'm pregnant by him already. Now he wants me to become his second wife and I'm not ready for that. Najuta sana. What do I do? He is 29 and I'm 25. And when he learned that I will not become his second wife, he stopped taking care of me and my job has also ended. I feel like only suicide can help me. My family members also abandon me because he is not from our community.
Huyu hatutaongea mambo yake mengi kwa TV.
Ndio.
Tutampigia simu kwa sababu akitaja suicide, anybody ambaye amemention neno suicide is a candidate.
Hiyo ni red flag.
Kwa hakika walienda haraka kidogo, na ndio tunaendelea kuonya vijana wetu ya kwamba tafadhali wacha kujiingiza kwa mambo ya maisha ya ndoa ya watu ambao wameoana mkiwa bado hamjaoana. Sex outside marriage inaleta matatizo. Huyu dada anasema vizuri, anajuta. Kama unajua yeye alidanganywa na wanaume wengi ambao wako na tabia ya kwenda nje ya ndoa, huwa ni waongo. Anaanzisha relationship na msichana na ilihali yako na mke nyumbani. Itakuja kujulikana kama damage already imefanya nini?
Imefanyika.
Imefanyika. So kila kitu ambayo naweza kusema kwa sasa ni kwamba huyu dada nitampigia simu, tuongee naye, tumsaidie aanze kujua jinsi atakavyobeba ile huzuni ambayo ako nayo.
Asante.
Inaweza kumletea depression hii ambayo tunaongea hapa, na unaona ukiwa na mawazo ya kwamba maisha yake yamefunjika, anataka kujiondoa. Unajua kujiondoa is not a solution. Tutamzungumzia ili angaa apate nafasi ya kujiona tena upya.
Asante. Nadhani huyo itabidi tumempigia simu.
Asante.
Sasa vile umesema kutaja tu hilo neno inamaanisha kwamba agency.
Hiyo inahitaji agency. Yeah.
Asante. Elisha kutoka Kisumu anauliza hivi. Haya, nadhani huyu tumeeleza swala zima la masturbation na tutatenga muda kwa ajili ya hilo. Nimesalia dakika kama 2 hivi ili tuweze kumaliza kipindi, lakini tutamaliza na hili swali la mwisho
Yeah.
kutoka kwa ndugu yetu Philemon Kirwa kutoka Eldoret. Anauliza, je, kuna mibaraka katika ndoa ya mkato? Kwa sababu kuna wanaoana kwa mkato kisha kubadilika na kubatizwa upya.
Nadhani tu kwa ufupi.
Asante. Nataka kusema mibaraka haipatikani kwa kubatizwa.
Amina.
Unajua vijana wengi wanasema ya kwamba wacha nioe kupitia kwa dirisha,
Alafu nitarudi ni majini.
alafu nirudi ni majini nibatizwe. Unajua kosa ni kosa. Mibaraka iko unapo jipanga ufanye ndoa takatifu kupitia kwa njia ya kanisa. Hata hivyo wengi wameshindwa kwa sababu wameshindwa kufuata muongozo wa ndoa takatifu kwa sababu ya kuogopa maybe gharama, alafu wanaamua ya kwamba wacha waishi, come we stay, njoo tukae.
Njoo tujaribu.
Kwa lugha ya Kiingereza wanaita eloping. Kunao ambao wameelope wakashikana, alafu wakaenda wakabatizwa na wametengeneza familia iliyo nzuri. Hatari iliyoko kwa eloping ni kwamba hakuna misingi mizuri ya ndoa ambayo iko kwa eloping. Ukigeukwa anytime utafukuzwa.
Unabaki solo.
Unasumbuka kama yule mwanadada ambaye anasema anajuta. Si vyema mtu asipojicommit. Unajua kuna yule mwingine aliongea akisema can you prove ya kwamba wewe ndio wewe. Yule anataka uhakikisho ya kwamba if you are serious then do what is necessary.
Ndio.
Ni vizuri kuwa na mipango iliyokamilika kibibilia ili upate mibaraka ya ndoa.
Amina.
Sio mpango wa kando ama sio mkato. Unajua kuna quick marriage.
Kuna ile haraka haraka.
Unapata mtu kwa njia unabeba. Hata hujamsoma, hujui kwao ni wapi, hujui ako na shida gani ya magonjwa. Alafu ukishamleta mumekaa naye mke na mume, unakuja kudiscover ya kwamba ako na kasoro kubwa ambao ungejua mapema ungefanya nini?
Amina.
Marriage ni vizuri ifanywe kama ushatafuta na uhakikisha kwamba huyu mtu unaleta ako na qualities ya mtu ambao ulikuwa unataka.
Amina.
Yeah.
Mimi nataka tutamatishe pale, na kuna jambo fulani rafiki yangu aliniambia ninapomaliza. Kasema hivi kwamba kama mwanaume, kwa sababu nimeona ndio maswali ambayo yamekuwa hapa kwa wengi leo, kwamba kama mwanaume unapotoka kuwinda, we unawinda tu. Kama unawinda swara, ngoja swara atoke urushe mshale. Lakini ukiona fisi unarusha mshale, ukiona nyangumi unarusha mshale, Sasa swara akija, si utamfukuza na mbinja?
Si mishale itaisha.
Utakuwa na nguvu tena za mishale ya kumpiga yule swara uweze kumwangamiza.
Asante.
Mpaka pale mtazamaji, tumefika tamati ya kipindi na tunakuomba kwamba Mungu akubariki wewe pamoja na hali zako, na tuna imani kwamba umejengeka, na tutazidi kurudia maswali yako tukupatie majibu ambayo yatakufaa katika changamoto zote ambazo unakumbana nazo. Mpaka hapo tumefika tamati. Hii ni runinga ya Hope Channel Kenya, mwanga kwa jamii. Mungu akubariki wewe na hali zako.